Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari hii ya tumshukuru Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutuingiza katika imani ya ufufuko wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, na hivi basi tutafakari neno la Mungu linalotukumbusha juu ya msingi wa imani yetu, na msingi wa imani yetu ni Yesu Kristo aliyefufuka. Tushirikiane basi kwa pamoja kutafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi aya ya 15. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakali wanaomboleza na kulia, lakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakumsadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea na kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari kwa kila kiumbe. Hilo ni neno la Bwana. Katika kipindi hiki cha adhimisho la Pasaka, yaani adhimisho la imani ya Kikristo, adhimisho la msingi ambao juu yake imani ya Kikristo imejengwa, ni adhimisho kubwa. Kwa hivi tafakari yake inatukumbusha juu ya uhalisia wa imani yetu ambao unajionesha katika maisha yetu ya kila siku ya kuendelea kumwamini Yesu Kristo kwamba yuko pamoja nasi. Kwa sababu Yesu alifufuka kwanza kabisa ili kudhihirisha umungu wake, kudhihirisha umungu wake katika ushindi dhidi ya dhambi, kwa kuwa mwanadamu kwa nguvu zake hawezi kushinda dhambi. Dhambi ina nguvu kuliko mwanadamu, lakini kwa nguvu za Mungu, neema ya Mungu ina nguvu zaidi kuliko dhambi. Ndio maana basi msingi wa imani yetu ni katika Yesu aliyefufuka. Na ufufuko wa Yesu una uthibitisho sio tu wa kuona kwamba kaburi lilikuwa wazi halina mwili wa Yesu, bali hasa katika yeye kuwatokea wale waliomwamini. Aliwatokea mitume, lakini si tu mitume wale 11, bali pia hata watu wengine waliomwamini, waliompenda. Mojawapo ni Mariamu Magdalena, ambaye ndio Injili ya Marko inatusimulia alionana na Mariamu Magdalena, na Magdalena alipeleka habari kwa wengine, hawakumwamini Mariamu Magdalena. Kwa hivyo hapa ndipo tunapoona imani inahubiriwa na yoyote yule ambaye anamwamini Yesu aliyefufuka. Kwa hiyo Maria Magdalena hakuwa moja kati ya mitume, alikuwa ni mfuasi wa Yesu, ni mtu anayemwamini Yesu, alitokewa, lakini na yeye pia aliwahubiria habari njema wengine, hawakumwamini. Ndio maana Yesu aliwakemea kwa kutokuwa na imani nao. Kwa maneno mengine, Yesu anatuambia kwamba imani yetu katika yeye Kristo aliyefufuka inakuja kwetu kwa njia nyingi, sio kwa njia tunazozitaka sisi. Hawa hawakumwamini Maria Magdalena sio tu kwa sababu ni mwanamke, kutokana na mila na desturi zao, lakini pia kwa sababu wangependa Mungu ajidhihirishe kwao kama wanavyotaka wao. Kwa hivyo imani ya kumwamini Kristo aliyefufuka ni yeye mwenyewe Mungu, yeye mwenyewe Kristo anakuja kwetu, anajidhihirisha kwetu kwa namna anayotaka yeye. Na ndio maana basi alipowatokea hata wale ambao hawakumwamini Maria Magdalena, hawakuwaamini wengine waliowaambia kwamba Yesu amefufuka, sasa anavyowatokea anawaonyesha kwamba lazima wawe na imani na anawatuma ili nao sasa wakahubiri habari njema ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Ndugu zangu, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo sio habari njema inayomilikiwa na wachache. Ni habari njema kwa ajili ya watu wote. Na ndio maana Yesu anatangaza, nendeni ulimwenguni kote, akiwa na maana kwamba kila anayemwamini Yesu aliyefufuka anaingia katika wajibu wa kupeleka hiyo habari njema kwa watu wengine wote, na kwamba watu wengine wote ambao pia hawajakutana na Kristo wanayo haki Ya kukutana na Kristo kwa njia yako wewe, kwa njia yangu mimi. Kila mmoja wetu anatakiwa na anawajibika kumhubiri Kristo aliyefufuka, kwa sababu wote tunayo haki ya kuhubiriwa habari njema. Kama ambavyo mitume wale wanaume 12 waliitwa na Yesu, akawafundisha, akawatuma popote duniani, ndivyo Yesu hivyo hivyo alimwita Maria Magdalena, akamtuma apeleke habari njema ya ufufuko, kwamba si swala tu la kuhubiri habari njema linalowahusu wanaume tu kadiri ya mila na desturi za wakati huo. Yesu alimwita hata Maria Magdalena na akataka apeleke habari njema ili wamwamini, na ndio maana hapa Yesu sasa anawaambia hawa wote waende popote duniani. Kwa hiyo ndugu yangu unayesikia habari njema kila siku, ni haki yako kusikia habari njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia ni wajibu wako, bila kujali mila na desturi kwamba zinakuzuia. Jali imani kwamba unamwamini kwamba Mungu yuko pamoja nawe, na upeleke habari hiyo njema kwa watu wengine. Wote tunayo haki ya kusikiliza habari njema na kuiamini, lakini pia tunao wajibu mkubwa wa kuitangaza habari njema na kuwafanya wengine waamini. Tumsifu Yesu Kristo.